Kwa muda mrefu watu wamesubiri sana kuona Mr. Pasali anamkamata kama hivi hapa Kiduchu, na Kiduchu anajilegeza kama hivyo hapo. Bwana, leo imeweza kutokea kitu ambacho wengi walikuwa wakitarajia kuweza kuona kinatokea kati ya watu wawili, kimeweza kutokea. Kwa sasa hakuna siri kati yao, kila mtu ameonyesha hisia zake, japokuwa kutamkiana ndo imekuwa ngumu. Sasa subscribe kwenye chaneli hii hapa ya Anova Films, alafu twende tukachambue wote kwa pamoja kuhusiana na kile kilichokuwa kikitaka kutokea na leo kimeweza kutokea kati ya Pasali pamoja na Kiduchu. Bwana, ukisikia siku zote mtu mzima upilu umemkaba koo kama jinsi ambavyo Alikiba aliweza kutuimbia, hapa ndo imeweza kutokea. Kwa kweli nimeamini kweli mtu mzima akishikiliwa na kitu ambacho kinaitwa hisia sio rahisi kuweza kujizuia. Sasa amejizuia sana kwa muda mrefu Mr. Pasali, lakini siku zilizopita baada ya kuonyesha kwamba hapendezwi na vitendo anavyovifanya binti ambaye wanamuita Tatu kwa Kiduchu, ilikuwa ni moja kati ya vitu ambavyo vilikuwa vinakwenda kuonyesha kabisa kwamba Kiduchu ametambua kabisa kwamba Mr. Pasali anampenda, na hata Mr. Pasali alitambua kabisa kwamba Kiduchu anajua kwamba yeye anampenda yeye, na ndio maana leo imekuwa sio rahisi kuweza kuficha tena, imekuwa ni rahisi sana kuweza kuonyesha nini hisia zake mbele ya Kiduchu. Sasa hayo ni mambo ambayo tutayazungumzia zaidi kwenye tamthilia hii hapa ya Ndoa, lakini kubwa kuliko nafikiri wengi walitamani kuona kitu kama hiki kinatokea mara baada ya Mr. Martin Black kuambiwa kwamba mke wake ana ujauzito, lakini hakutaka kuamini kwamba huo ni ujauzito wake. Sasa leo imekuwa ni siku ambayo amekwenda kufumania mke wake akilala na mwanaume mwingine. Sasa angalia jinsi ambavyo kitu ambacho kinaitwa karma kinazunguka kwenye maisha ya watu. Yeye mwenyewe tayari alishatembea na wanawake zaidi ya wawili, yani amemchiti sana mke wake, akamchiti sana rafiki yake Mr. Pasali. Sasa leo limekuja kutokea kwake. Hii ndio kitu ambayo wanaita karma. Sasa angalia hapo, isije ikawa ndo yale yanayotokeaga siku zote, yani umekaribia kuokota mamilioni ya pesa alafu ghafla unapigwa na upepo tu unakuja kugundua kwamba ni ndoto. Sasa hiki ni kitu ambacho nakichukia sana kwenye maisha yangu, yani wengi pia nafikiri kwamba watafurahi kuona kitu kama hiki hapa ambacho Mr. Martin Black amekuja kushuhudia, yani anamfumania mke wake na mshikaji Mr. Tashi, kiwe cha kweli, wasije wakatufanyia mchezo hapo eti unakuta lijamaa libinti hilo li mwanamke litami limke lake na Mr. Martin Black liko linaota limefumaniwa. Yani nitachukia sana, yani naomba kwa Mungu iwe kweli kitu kama hiki hapa kimepata kutokea, isije ikawa ni ndoto, kwa sababu itakuwa imetukata sana. Yani tutazidi kusubiri mara ngapi? Tutasubiri mpaka lini kuona siri za watu zikiwekwa wazi, zikiwekwa bayana? Sasa nafikiri kwamba kitu kama hiki hapa, kwa jinsi ambavyo kimekuwa na siri ndefu sana, nafikiri kwamba sio ndoto, itakuwa ni swala la kweli. Mr. Martin Black ameshikilia nini? Ameshikilia pipa, anataka kumchomoa mtu uhai. Sasa anataka kumchomoa nani uhai hapo? Amekuwa ni mke wake au ni Mr. Tashi? Nafikiri mtu wa kuchomolewa uhai sio